Huko peponi kutakuwa na amkizi hii. Ndugu zetu, mnafahamu nyinyi wasomaji wazuri wa Biblia, baada ya tukio la msalaba, Yesu alikwenda kukutana na wanafunzi wake akiwemo Toma, akawakuta katika jumba fulani. Toma akashtuka sana, akadhani kwamba anaona pengine mzimu ya Yesu, akawa anatetemeka akidhani kwamba Yesu alisha. Yesu akamwambia Toma, vipi, mbona imani yako ndogo? Hebu nishikeni. Shika, akaona kuna mwili wa nyama na mifupa na jeraha na nini na kadhalika. Kwa hiyo pale akapata utulivu, ala, kumbe ndiye yule yule, sababu mtu huwezi mwili wa roho hauna nyama wala mifupa. Na Wakorintho kule nadhani 40 au kitu kama hivyo inasema mwili huu kinabii, unakuja mwili wa roho, na mwili wa roho hauna hiyo. Sasa pale wakati anaingia Yesu aliwasalimu pale. Alisalimu namna gani? Amani iwe juu yenu. Kiebrania lugha aliyokuwa akitumia Yesu ni shalom alaikum, amani iwe juu yenu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja naye akasikitisha kujibu assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Kwa hiyo hili ni amkizi la mwanamke ambalo niliona ni heri nifahamiane ili nipate kuelewa. Nashukuru sana kwa ujio wenu. Ujio wenu unatukumbusha historia ya mfano mzuri sana aliyoleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati akiwa Madina, yeye akiwa ndiye kiongozi mkuu wa Islam duniani kote wakati ule. Alitembelewa na maaskofu kama 40 hivi kutoka Najran, mahsus wakawa wageni wake katika msikiti wa Madina, wakawa kila siku wanaongea mambo ya dini kama hivi ndani mlivyokuja nyinyi. Siku moja pengine kama ilikuwa ni siku ya Sabato au vipi, wakaomba ruhusa kama hivyo kwamba tunaomba twende nje tukafanye ibada yetu tumekuja kumwabudu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza, mnakwenda kumwabudu huyu Mungu tunaye sema yeye huyu. Hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, mnaweza mkafanya ibada humu humu. Sema tufanye ibada yetu sisi tunavyojua, maadamu hamweki masanamu ambazo tumekatazwa, lakini fanyeni ibada yenu. Wakafanya ibada ya Kikristo ndani ya msikiti mkuu wa Islam duniani kote, msikiti wa Madina, kiongozwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Kwa hiyo fundisho zuri sana alilotupatia kwamba sisi tunapokuoneni nyinyi mnakuja kama hapa, mnatukumbusha tukio lile, bali mnatufanya tunakuwa na hofu sana kwamba isije tukawaudhi ndugu zetu, tukaja ulizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama kwamba wageni wangu walikuja, mliwatreat namna gani? Ndio maana tuliposikia mnakuja hapa tukafurahi sana, tukasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuletea neema hii ya kuwa na wageni hawa ambao walipendwa sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika mkataba fulani aliyouacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana kwa Wakristo, mapadri na nani, aliacha mkataba akasema Waislamu wautekeleze huu mpaka siku ya Kiyama, kwamba kuishi vizuri na Wakristo, wale wa viongozi wao wa kidini waheshimiwe, mamonaki sijui wa nani, wakitaka msaada wote wasaidiwe, wakitaka msaada wa kujengewa makanisa yao wasaidiwe, wasipungukiwe katika kodi wala nini, wapewe ulaini. Na akasema yeyote atakayevunja mkataba huu miongoni mwa wafuasi wangu, awe wa mlimani, wa maporini, wa bara, huyo atahesabiwa kwamba amemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nyinyi mnapokuja kwetu hapa, sisi tunakuwa na hofu kubwa kweli kweli, kwa sababu ni watu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha sana tuhakikishe kwamba tunakuwa nao wema, wanapata athari nzuri na nini na kadhalika. Hili ndilo jukumu letu sisi Waislamu tumekuja, tunapenda kustawisha Muungano ule ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliuanzisha na alituagiza kwamba lazima tuendelee. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kwa ninyi kuja. Hii jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ni jumuiya ambayo kwa hakika iko karibu sana nanyi, kwa sababu sisi na nyinyi wote tunamsubiri Masihi. Sisi tunamwita Isa bin Maryam, wenzetu mnamwita Yesu. Kwa hiyo tofauti zipo ambazo ni za kuelimishana, na wengi sana ambao tuliokaa wakatusikiliza wakawa kwa hakika wakaanza sema kweli, na wengine tunao kwa fadhili za Mwenyezi Mungu tuambia kwamba lugha za kidini huwa zinakuja katika lugha ya mafumbo. Mara nyingi sana mafumbo huwa na nini uchanganya watu. Tunao mfano, tulikuwa na nabii mmoja alikuwa anaitwa Eliya. Katika vitabu vitakatifu nasema kwamba huyu wakati fulani alipokuwa katika gari la farasi, ukaja upepo kisulisuli ukampaisha mbinguni. Kwa hiyo hakuonekana toka hapo. Alafu baadaye ikaja tolewa bishara kwamba atakuja Masihi, lakini kabla ya kuja Masihi atakuja Eliya kuja kufungua mlango. Sasa Yesu akatokea akatangazia ulimwengu kwamba yeye ndiyo Masihi yule anakuja, msubiri. Wasomi kati yao wakamuuliza, kweli wewe ni Masihi, lakini Eliya yuko wapi? Yesu akawaambia kwamba Yohana Mbatizaji ndiye Eliya wenye masikio na wasikie. Kwa hiyo hapo ikawa ni fumbo limepatikana, limefunuliwa na Yesu mwenyewe kwamba mara nyingi katika vitabu vitakatifu naposema kwamba fulani amepaa mbinguni, fulani atarudi, mradi wake kwamba inakuwa ni lugha ya mafumbo kwamba amekwenda kwa Mwenyezi Mungu katika hali ya utakatifu. Wapinzani walitaka wamuondoe katika hali ya kukufuru, aonekane mwongo, amelaaniwa, lakini Mungu haruhusu vitu hivyo kwa wapenzi wake, kama vile Yesu alikuwa ni mpenzi mkubwa sana wa Mwenyezi Mungu. Mungu hakuweza kuruhusu wale waliotaka kumthibitisha kwamba yeye ni mwongo, akafishwa, akaenda kuteremka msalaba. Mwenyezi Mungu akaandaa mipango ya kuhakikisha kwamba yule anazuiwa masifikiri. Kwa hiyo akawa amepaishwa mbinguni. Sasa ujio wake wa mara pili, sisi wa Ahmadiyya, mwanzilishi wetu wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, yeye aliutangazia ulimwengu kwamba kuja kwa Isa mara ya pili ni kwa mfano kama vile alivyokuja Eliya kwa mfano kwa dhati ya nani? Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo kuja kwa Isa mara ya pili, Mwenyezi Mungu amenifunulia mimi kwamba ndiye yule Isa anayesubiriwa kuja mara ya pili kwa namna ya mfano. Akaanza kushangaa, vipi wewe? Lakini kuna ishara. Ukifungua Mathayo 24 pale utakuta kuna ishara ameeleza, alipoulizwa alama ya kuja kwake akawambia, kama vile umeme uonekanavyo kutoka mashariki hadi magharibi, hivi ndivyo kutakavyokuwa ujio wa mwana wa Adamu. Kwa hiyo ishara zake zitaonekana mbinguni. Umeme wa radi ni ishara inaonekana mbinguni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye akaja akasema, katika siku za akhiru zamani, siku za mwisho, yaani zama zetu hizi, Mwenyezi Mungu atamtuma Isa bin Maryam, lakini atatokana nani Muislamu? Atatoka katika umati huu, yeye atakuja kuwaongoza wanadamu wote waje kuifuata njia. Yesu mwenyewe anasema mimi ndio njia, uzima, milele na kadhalika na kadhalika. Mitume wote wa Mwenyezi Mungu walikuja kufundisha njia hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alipokuja akasema hivi kwamba mimi na mitume wote waliopita ni sawasawa na nyumba moja nzuri sana ambayo kila mtu alikuwa akiiona nyumba hii akawa anaitamani. Nyumba ni nzuri kiasi gani kwamba kama ingekuwa ingekamilika upenyo wa tofali hii ingekuwa ni nyumba nzuri kiasi gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi ndio tofali la nyumba hii. Nyumba ya manabii wote wa Mwenyezi Mungu, hao wote walikuja kuwapeleka watu katika njia moja, Njia ya uzima na milele kwa milele. Kwa hiyo kuanzia Adam, Nuhu mpaka Isa bin Maryam ambayo sisi tunamuita Yesu, ilikuwa jukumu lake lilikuwa ni hilo, kuwaongoza wanadamu katika njia ile inayoelekeza kwenye jengo zuri sana ambamo mle ndani mna matofali ya manabii wa kila dini, akiwemo Yesu, nani na kadhalika. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alikuja kukamilisha tofali la jengo hilo. Kwa hiyo tunapooneni nyinyi, sisi tunafurahi na kushukuru sana. Na kitu kingine ambacho ningependa kabla sijamaliza kuwahusia ni kwamba hii ni jumuiya hii ambayo wakati wa uhuru, mwaka mmoja kabla ya uhuru, kulikuwa na jumuiya mmoja walio Mwenyezi Mungu, yeye alipata nani hii ndoto akimwona mwanzilishi wa jumuiya ya Islamu Ahmadiyya Hadhrat Ahmad, ambaye yeye ndio alitangaza kwamba yeye ndio Isa bin Maryam. Alimuona katika ruya pale Mnazi Mmoja, sherehe za uhuru zinafanyika pale, watu wengi wamekusanyika, na kule mbele kuna jukwaa kuu wakiwemo viongozi, na akamwona Masihi aliyeahidiwa pia yuko pale, sura yake ikiwa inatoa nuru sana, kiti chake kikiwa kimekuwa elevated. Yeye aliendelea kumtazama nabii yule mpaka anaamka. Alipoamka akamuuliza shekhe wetu mkubwa Sheikh Mubarak, ambaye alikuwa ni sheikh mkuu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya Afrika Mashariki, kwamba mimi nimeota ndoto hii. Sheikh akamwambia kumwona nabii wa Mwenyezi Mungu ameshiriki katika sherehe za nchi fulani, hiyo ni ishara kwamba nchi hii itakuwa na amani ya muda mrefu. Leo.